Kufuatiwa kwa uteuzi wa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha mpya anaitwa Paul Makonda, imekuwa ni uteuzi ambao ni uteuzi bora kabisa kuwepo au kuwahi kutokea katika jiji la Arusha, na hii imedhihirika kwa baadhi ya watu mbalimbali, mapokezi yake ambayo pia yalifanyika hapa hapa katikati ya jiji la Arusha. Lakini pia wengi tunaelewa kazi zake ni zipi ambazo alikuwa anazifanya wakati ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, lakini mpaka sasa hivi yupo hapa jijini Arusha, ni mkuu wa mkoa mpya kabisa, na wengi wamepokea uteuzi huo kwa mikono miwili. Nadhani iko hivyo kabisa na ipo wazi. Hata mimi pia binafsi nasema ipo wazi kabisa, nimepokea kwa mikono miwili na miguu yote miwili uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kumteua Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Lakini hiyo imedhihirika kwa baadhi ya watu wengi hapa jijini Arusha, lakini pia watu maarufu hapa hapa jijini Arusha, comedians au wachekeshaji. Lakini ukiachana na wachekeshaji, viongozi pia wa serikali wenzake wameweza kupokea hili swala vizuri. Lakini wakati tunapita pita huko mtaani tumekutana na wachekeshaji mbalimbali kwenye interview mbalimbali, kwenye mahojiano mbalimbali ambayo tuliyafanya, wakiwemo wale wadudu, lakini pia hata Makonda naye alipata nafasi ya kuwazungumzia siku anafanya hotuba yake ya kwanza hapa jijini Arusha. Aliwazungumzia wadudu na sisi tulifanya nao mahojiano, wakamuongelea Makonda kwa namna wao wanavyomuona, walimuongelea vizuri. Lakini tukaja kufanya interview au mahojiano na mchekeshaji mwingine anaitwa Kizibo, pia na yeye alitoa maoni yake. Msanii pia wa hip hop hapa hapa Arusha anaitwa Fidovato alitoa mtazamo wake. Na leo tumepata wasaa wa kuzungumza na Majanaba, huyu wengi wanamfahamu bwana, wanamuita Lil Wayne wa Arusha. Umeona, so Majanaba tulivyopata time ya kuzungumza naye kidogo, na yeye akawa ametoa ya kwake ya moyoni kuhusiana na mkuu wa mkoa mpya wa jiji la Arusha Paul Makonda. Na haya yalikuwa ni mahojiano kati ya Kiswahili TV na Majanaba.
Sikutarajiaga wala sikutegemeaga, kwa sababu kumbe huu ukuu wa mkoa una maana kwamba huyu wa Arusha anaweza akaenda Dar es Salaam na wa Dar es Salaam anaweza akaja Arachuga, na nikimaanisha kwamba Arachuga ni Paul Makonda amekuja kunyoosha, na katika kunyoosha ni wazungu wanasema go straight away, no cross, no cross. Ina maana katika kunyoosha anafanya vitu vizuri. Makonda shout out, Makonda vitu vyako vikubwa, na Makonda na imani watu watakaa katika mwelekeo na katika njia. Jamani, nikisema katika njia, mfereji kama mfereji, maji hayawezi kuacha njia ya mfereji. Makonda umekuja kunyoosha maji yafate njia ya mfereji wake. Jamani, kwa wale wenye unyang'au, kwa wale wenye unyang'au, kwa wale wenye ukatili, na kwa wale wenye, yani kwa wale wenye usumbufu, naomba jamani muache usumbufu ili twende timamu na twende katika utimamu zaidi. Makonda, naomba unyooshe, na katika kunyoosha mimi nakukubali sana. Saluti kwa we Mheshimiwa Paul Makondani, yani the Paul Makondani yani. Na Mungu akubariki katika utumishi wako, kwa sababu kwa wale wabaya na kwa wale ambao hawapendi mema watachukia sana, lakini ukweli utabaki ya kwamba yule anayenyoosha zidi ya taifa letu Tanzania, ili na sisi watoto wetu wajukuu wetu waje kukuta yale mema ambayo yametengenezwa na viongozi, hasa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ndo rais wa mkoa jamani. Rais wewe Paul Makonda, katika utumishi wako Mungu akushike mkono na Roho Mtakatifu aingie kabisa mpaka uvungu wa moyo wako, ili na wewe pia upate kuishi maisha marefu yenye uhakika zaidi na maisha marefu ambayo Mungu amekupangia katika mkoa wa Arusha. Wana wa Arusha, mimi nikiwepo mmoja wapo na kukubali kinyama Paul Makondani yani. Yeui, Mungu awe pamoja na wewe. Amina. Iyaka nastabudu, iyaka nastahim. Amina Makonda.